Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado tunakujuza mengi yanayojiri duniani, lakini ni waziri wa mambo ya vita nchini Marekani Pete Hegseth ametangaza kwamba jeshi la nchi hiyo lipo tayari kikamilifu kuwasilisha chochote dhidi ya Iran na kulingana na amri ya Rais Donald Trump kuhusu nchi hiyo kama silaha kuu ya jeshi la majini ikielekea eneo hilo. Pete Hegseth amesema wakati wowote Iran inaweza ikashambuliwa. Akizungumza katika kikao cha baraza la mawaziri siku ya Alhamisi, Hegseth alionya Teheran dhidi ya kufuata silaha za nyuklia ambazo Iran imekuwa ikikanusha kuzitafuta. Tutakuwa tayari kutoa chochote ambacho rais huyu anatarajia kutoka kwa idara ya vita, alisema. Tupo tayari kuishambulia Iran wakati wowote, Pete anaeleza. Pete Hegseth aliandaa operesheni ya hivi majuzi ya Marekani iliyomkamata Rais Nicolas Maduro kama onyesho la uwezo na nia. Hiyo inatuma ujumbe kwa kila mji mkuu duniani kote kwamba wakati Donald Trump, rais wa Marekani, anazungumza, anamaanisha kweli anachotaka kukifanya, alisema waziri huyo wa vita Pete Hegseth. Waziri huyo ambaye amesema kwamba sasa ni wakati wa Iran kuwa wazi na kuachana na mpango wake wa nyuklia, amesema kwamba Marekani, kulingana na taarifa yoyote ambayo rais wa Marekani Donald Trump ataitoa, jeshi kupitia wizara yake litatekeleza mpango huo mara moja. Hata hivyo, anasema kwamba moja kati ya mipango ya Rais Donald Trump ni kufanya shambulizi kubwa zaidi kuwahi kutokea nchini Iran katika kile ambacho kinadaiwa na Marekani ni mpango wake wa nyuklia wa Iran, lakini pia ni juu ya namna Iran ilivyokuwa ikiwanyanyasa waandamanaji katika kipindi cha hivi karibuni. Rais Donald Trump ameelezea kupelekwa kwa wanamaji katika eneo la Mashariki ya Kati kama armada kubwa ambayo ni meli ya USS Abraham Lincoln iliyojaa shehena ya ndege. Imeripotiwa kuwa ni kubwa kuliko meli iliyotumwa Venezuela. Waharibifu wengi wa makombora ya kuongozwa wamefuatiliwa wakipita kwenye mfereji wa Suez na karibu na mlango bahari wa Hormuz, wakati ndege za uchunguzi pia zinafanya kazi katika eneo hilo kulingana na data ya ufuatiliaji wa meli na safari. Tuna meli nyingi kubwa zenye nguvu sana zinazosafiri kwenda Iran hivi sasa na itakuwa nzuri ikiwa hatungelazimika kuzitumia, Trump aliwaambia waandishi wa habari jana Alhamisi. Licha ya msimamo wa kijeshi wa Trump, aliandika barua mbili akisema alikuwa akipinga kuzungumza na viongozi wa Iran, lakini alitaja matakwa mawili kwa Teheran. Nambari ya kwanza ni kwamba hataki suala la nyuklia na namba mbili ni kwamba Iran iache kuwaua waandamanaji. Hayo ndio matakwa ya rais wa Marekani kwa sasa, Bwana Donald Trump. Hata hivyo, mpango wa nyuklia bado utakuwa ni kizungumkuti katika mazungumzo ambayo yanatarajiwa kufanyika kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo. Mipango ya kijeshi ya Marekani inaonekana kuwa hai. Ripoti za vyombo vya habari zimenukuu vyanzo zinaonyesha Trump anazingatia chaguzi kuanzia shambulizi dhidi ya vikosi vya usalama vya Iran na maeneo ya nyuklia hadi kuwalenga maafisa kwa lengo la kurudisha maandamano dhidi ya serikali. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, katika ushahidi wake katika baraza la Seneti wiki hii, alipendekeza kuwa jeshi la Marekani linaweza kuishambulia Iran kidharura iwapo litaona tishio kwa wanajeshi wa Marekani au washirika wake. Rubio aliita Iran dhaifu kuliko ilivyowahi kuwa, lakini akaonya kuwa mabadiliko ya serikali yatakuwa magumu zaidi kuliko Venezuela. Iran imejibu kwa dharau. Naibu waziri wa mambo ya nje alisema nchi hiyo iko tayari kwa asilimia zaidi ya 200 tayari kujilinda na kwa ajili ya mapambano dhidi ya serikali na majeshi ya Marekani, na ameonya kwamba shambulizi lolote la Marekani litapata jibu linalofaa ambalo ni sawia, ambalo linaweza kulenga vituo vya Marekani katika eneo hilo. Ujumbe wa Iran wa Umoja wa Mataifa umesema uko tayari kwa mazungumzo, lakini ikiwa utasukwa utajibu katika mapambano zaidi. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.